Ukiona wewe Mungu anakutendeaga mengi, haunaga hata muda wa kuappreciate. Mtu anakutendea mema, moyo wako unashindwa kuappreciate aliyokutendea, unakumbuka mabaya tu ambayo hayana maana.
Aha. Yes.
Ujue nafsi iko wapi?
Kifungoni.
Unaenda kazini, bosi wako anakupa mshahara mzuri, unachelewa kwenda kazini, bosi akikugombeza unashika maneno aliyokugombeza, na wakati wewe ndio ulikosea. Ujue nafsi yako iko wapi?
Kifungoni.
Unapata ajira, unaambiwa saa ya kazi ni saa 2 hadi saa 9, wewe unaingia saa 3, unatoka saa 7. Wakikugombeza unakasirika. Ujue nafsi yako iko wapi?
Kifungoni.
Unaambia ibada ni saa 9 jioni, lakini wewe unachelewa kuja, na ukichelewa kutoka unakasirika. Ujue nafsi iko wapi?
Kifungoni.
Kuna mtu unachumbiwa na mwanaume anakuambia natamani mwanamke msafi, nataka uwe msafi, sitaki uchafu nyumbani. Wewe unachukua vitu, vikombe juu ya meza, chupi za watoto juu ya meza, michanga juu ya meza, uji juu ya meza, meza inachafuka, sebule inachafuka, viatu vya watoto vinatapakaa sebuleni. Mwanaume akirudi akikugombeza, unaona unaonewa. Ujue nafsi yako iko wapi?
Kifungoni.
Unanielewa ama unielewi?
Unaelewa Bwana.
Mtu ambaye nafsi yake iko kifungoni, kila kitu kizuri kwake anakionaga kibaya. Hata ukimkosoa kwenye kosa lake anaona anaonewa, hataki kufundishika wala kuelewa.
Yes.
Ukiona upendi kuelewa yale ambayo unatenda mabaya, wakikukosoa ujue uko wapi. Leo nimekuja kutoka kwenye hicho kifungo.
Oh, hallelujah.
Lazima uanze kuishi maisha ya amani.
Amen. Hey, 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 hey.
Hivi unanielewa wewe? Mtu ambaye yuko kifungoni, kulia kwake ni kawaida. Mtu ambaye yuko kifungoni, dharau kwake ni kawaida, hasira kwake ni kawaida.
Yes. Ndio.
Anajionaga yeye ndio mshindi, na yuko wapi? Jela.
Aha. Hebu